Kwenye laini yetu hivi sasa tunaye Alex Mgongolwa ambaye ni wakili ambaye anasimamia kesi akiwa na mwenzake Simon Patrick. Hawa ndio ambao wanasimamia kesi hii. Tunaungana na yeye moja kwa moja. Mgongolwa, uko na sisi, na kubwa zaidi tunahitaji kujua kwamba mmefikia wapi kama watu ambao mnasimamia kesi hii. Barua imetoka jana usiku, pengine uwajuze wa Tanzania kupitia The Scoreboard muda huu.
Sisi ikumbuke kwamba baada tu kuwa tumeshaweka rufaa yetu mbele ya CAS, tulifanya mambo makubwa mawili. Moja, tulipeleka sababu zetu za rufaa pamoja na hoja zetu za kimaandishi, kwa hiyo zinajitosheleza. Lakini baadaye tulikuja tukapewa taarifa kwamba kuna hoja ya pingamizi za awali ambayo na yenyewe tukaipelekea maelekezo, tukaiwekea hoja za kimaandishi, ambapo matokeo yake baada ya mkati wa rufaa kuwa ameelezwa naye kuweka maelezo yake. Maelezo yote ya aina zote mbili yaliangaliwa kwa pamoja, na kilichotokea ndio hayo maamuzi yaliyotolewa hivi karibuni. Sasa kwetu sisi tuna namna mbili. Moja, tunaweza tukawaambia kwamba watumie tu yale maandishi yetu kwa sababu tunaona yanajitosheleza. Lakini la pili ni kwamba tungeweza kwa kutumia nafasi ambayo wenyewe wametupa kwenda kuzizungumzia zile hoja kwa maneno. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi ya kidunia, nadhani itakuwa ni busara zaidi kuangalia kwamba kama tuna hoja nyingine za kuongeza kimaandishi tunaweza tukafanya hivyo, lakini kama tunaona zinajitosheleza, haya ni maamuzi ambayo baadaye tutakuwa tumeshayafikia. Tutaamua kwamba watumie zile hoja zetu za kimaandishi katika kufanya maamuzi ya rufaa yetu.
Na Lexi, tukiingia kwenye website ya FIFA kutazama ya CAS kwa maana ya kesi ambazo zitajadiliwa mwezi wa 6, hii kesi ya Yanga na Morrison kama haijaonekana imezua kama maswali hivi.
Wanachokiangalia wao, hicho kitaalamu huwa tunaita ni orodha ya kesi zinazosikilizwa au cause list. Lakini kesi yetu sisi ni kesi ambayo ilikuwa inakuja kusikilizwa mwezi huu, mwezi uliopita. Kwa hiyo badala ya kusikilizwa tukasikilizwa pingamizi la awali. Kisheria pingamizi la awali likijitokeza, husikilizi kesi ya msingi mpaka ulimalize pingamizi la awali. Kwa hiyo ni kwa nini haijitokezi huko? Kwa sababu yenyewe ilikuwa cause listed kwa mwezi Mei. Kwa hiyo kwa sasa hivi inakuja kama mwendelezo wa kesi iliyokuwa Mei.
Endapo sasa mipangilio yenu itakwenda vizuri, kwa maana Yanga ikifanikiwa kushinda kesi hiyo kwa mujibu wa taratibu zote, hapa mchezaji ndiye ambaye ataadhibiwa pana shaka kwa mujibu wa kanuni na sheria na si klabu yake anayoitumikia.
Yapo madai, maombi ambayo sisi kwenye ile rufaa tumeyasema kwamba ni nini tunachokiomba endapo tutafanikiwa. Moja wapo ni kuhalalisha ule mkataba ambao sisi bado tunaamini kwamba ni mkataba halali wa Morrison kwa miaka miwili. Akitaka kuvunja yeye, sasa hilo ni swala litakalokuja baadaye.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Juma, tumeona mtandaoni kuna barua ya CAS ambayo inazagaa sana ikimuhusisha Bernard Morrison.
Na mimi nimeona nilivyoielewa barua ukiachana na ile ya Yanga, hii nyingine pia ambayo nimeona bado naifuatilia kujiridhisha zaidi kama nimetoka huko CAS, lakini barua inahitaji, kwa sababu kesi ni ya sio Simba husiki, kesi ni ya Yanga na Morrison. Kwa hiyo barua ile ilikuwa inajieleza, inaonekana kwamba wadau wawili kwa maana ya TFF, kwa maana ya Yanga pamoja na TFF, Morrison mwenyewe, wao kila mmoja alipeleka swala lake kule CAS. Inaonekana walikuwa wanataka kesi irudi kusikilizwa katika kamati ya TFF ambayo ndio iliamuru ile kamati ya Mwanjala, wakati Yanga walikuwa wanahitaji zaidi sasa kesi iamuliwe na isikilizwe zaidi ama ifanyiwe uchunguzi na ufuatiliwe kule CAS. Kwa hiyo inaonekana CAS wanahitaji sasa kusikiliza. Kwa hiyo ndio taarifa iliyokuja kwamba ni lazima wanayo nafasi ya kusikiliza na kulitolea pengine ufafanuzi zaidi. Na Morrison na Yanga wanayo pia nafasi ya kwenda mbele ya kamati huko CAS, ama watume waandike maandishi kujitetea na kuelezea swala zima la kimkataba ulivyokuwa. Kwa hiyo ndilo swala ambalo nadhani ndio nilipoelewa Kwa hiyo kesi inaweza ikasikilizwa kule, tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wanahitaji kesi irudi hapa nchini kusikilizwa katika kamati ya TFF.
Kwa hiyo mpaka sasa ilipofikia kesi hii itakuwaje sasa?
Bado nadhani ni swala la kusubiri. Unajua swala ni la kimkataba, uhalali wa kimkataba. Nani alikuwa na halali? Yanga walikuwa na mkataba na mchezaji, lakini tunakumbuka kamati ya mwanzoni wao walisema kulikuwepo na changamoto kwenye mkataba wa mchezaji. Kwa hiyo tunasubiri hilo, lakini unajua kesi iliyopo hapa ni ya Morrison na Yanga, sio Simba. Kwa hiyo ina maana mfano sasa ikitokea CAS wakajiridhisha kwamba alifanya makosa, kuna makosa ya kimkataba kwa mchezaji, kwamba labda yeye alifanya makosa Morrison kama Morrison, mimi ninavyojua mimi, ina maana mchezaji automatically akishindwa kesi anaadhibiwa yeye. Sasa mchezaji anaweza, kwa sababu ni kesi ya madai, mchezaji anaweza akaadhibiwa kulipa fidia ya ule mkataba ambao yeye pengine ali break. Na bado siamini sana kwenye timu mechi alizocheza huko kama timu inapokwa point, kwa sababu ukiipoka team point ama ukishusha timu daraja, mfano kama watu wanavyosema, automatically Simba wanakuwa wameathirika, wakati kesi ni ya mchezaji na Yanga. Kwa hiyo Yanga wakishindwa kesi, ina maana Yanga nao wanaingia tiani kwa maana kupeleka kesi ambayo hawakuwa na uhakika na kile ambacho walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo wao pia inaweza likawarudia upande wa pili. Lakini Yanga wakishinda kesi, ina maana Morrison ndo anaadhibiwa. Kwa hiyo mimi ninachojua anaweza akapigwa faini, anaweza akafungiwa. Yes, anaweza akafungiwa. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo mawili ukashuhudia anafungiwa kifungo kirefu ama akafanyaje, akapigwa faini kulipa fidia. Lakini bado sioni kama Simba wanaweza kuingia moja kwa moja kwenye athari hiyo, kwa sababu kesi hapa haimuhusu Simba, kesi inahusu Yanga na Bernard Morrison. Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu walisema siku tatu, tarehe 3, yes, tarehe 3 ni kesho kutwa tu hapo, tuweze kujua kama kesi ipo, kwa sababu unajua kwetu hapa pia mambo ni mengi ya Kiswahili, unaweza ukadhani yes, nyama tutazikuta chini.
Ndio. Kwa hiyo tuendelee kula ya mtori.
Unaweza ukaona barua zinazotembea kwenye mitandao zikawa zina ukweli ama zisiwe za ukweli, kwa sababu ukitazama kwenye orodha ya cases zote ambazo zipo ndani ya mwezi wa 6, uone ukiingia kwenye website uone kesi ya Yanga ikiwa imo kwenye orodha, lakini unaona kuna barua ambayo pia wakati fulani zinasambazwa na watu kama sio wa Yanga, ni watu wengine wa mashabiki, na ukizisoma unaona kama kuna sign ya vitu. Kwa hiyo lazima tuendelee kufuatilia zaidi, lakini ninachojua mimi kwa sasa ni hivyo.